Umemnyosha safi sana. Afu ujue hii dunia kila binadamu amezaliwa ale raha, tujigaragaze. Shida tunapata basi tu kwa sababu ya upofuji wa nyota. Ulipomchana huyu jamaa, aisi mimi nilikuwa najisikia raha wewe. Nilikuwa najisikia mwanzo nilitaka kulia, lakini baadaye nilipokuja kusikia kauli yako unasema eti kwani wanawake wananeo kwa peke yule, nikwambie ana wanawake hivi malaya yule. Sikuchanganya chochote. Bora ulivyochukua maamuzi ya kike, ukike ndo huo sasa. Nipe tena. Umemnyosha. Lakini hoja kipindi unatoka hapa mimi nikaa najiuliza, hivi huyu anakosa nini mpaka anakuja kuhangaika na huyu kipara? Eh? Kwani usitafute wanaume kama sisi ambao yani tukupe kila kitu unachotaka. Unajua watu wengine sisi tupo tayari kuhangaika kwa ajili na mpaka umesonya au nimesikia vibaya? Ulikuwa unanichumwa?
Yaani nimekaa muda wote hapa na kusikiliza, kumbe unaniletea habari za kipumbavu, ndio unaniongelea mimi upuuzi wako. Mimi najua vitu vya maana, kumbe unaongea tu upuuzi. Hivyo ukijiangalia mimi na wewe tunaendana, mimi nakupeleka wapi? Hem, jione mimi nakupeleka wapi?
Mimi mwenyewe nitakupeleka wapi? Si moyo tu, kwa vile nimekupenda basi. Badala ushangilie eti unaleta mbwembwe. Unalinga au sio? Kana mwanaume ambaye anaweza kakubembeleza wewe. Yaani mimi unaweza ukaondoka kazini ukaniacha ndani, ukanifungia na nisiwe na shida yoyote mpaka urudi. Sina dharau mimi. Ushawahi kupigiwa magoti? Niko tayari. Yaani hata kuna
Embu tokea hapa mimi bwana.
We linga, tunafikiri mwanamke huko peke yako. Linga. Yaani katika siku hizo nifurahisha basi ni yesterday. Leo umenifurahisha sana. Yule sio mwanamke, kumbe ni inge, anang'ata na kupuliza.